كما بدا جليا ضرورة إيلاء الاهتمام ببرامج ومشاريع إعادة الإعمار والتنمية.
Mwenyekiti mpya wa Umoja wa Afrika Rais Abdel-Fattah Al-Sissi wa Misri ametoa wito wa kuzipatia suluhisho bora na la kudumu changamoto za wakimbizi na wahamiaji zinazokabili bara hilo. Katika siku ya mwisho ya mkutano wa kilele wa mataifa ya Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia hapo jana, Al-Sissi aliwaambia viongozi wenzake kwamba wanapaswa kukabiliana na tatizo hilo la wakimbizi, wakimbizi wa ndani na wahamiaji kwa njia jumuishi.
مكافح على لتحصيل
Al-Sissi aliyechukua mwenyekiti huo wa mzunguko kutoka kwa Rais Paul Kagame wa Rwanda ameliweka suala la usalama kuwa ajenda kuu ya uongozi wake wa mwaka mmoja. Robo ya watu waliolazimishwa kukimbia makazi yao ulimwenguni wamo ndani ya Afrika. Akizungumza kwenye mkutano huo wa siku mbili hapo juzi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisifia bara hilo kufungua kwake mipaka, milango na nyoyo na kuwa kigezo cha kuigwa kutokana na mshikamano wake na wakimbizi.
Despite the confluence of social, economic and security challenges, Africa's governments and people have kept borders.
Kwenye hotuba yake ya kufungia, Al-Sissi alisema anataka kuweka uzito zaidi kwenye utatuzi wa migogoro na mipango ya maendeleo kwa ajili ya kuimarisha amani na usalama barani humo.
كما بدا جليا ضرورة إيلاء الاهتمام ببرامج ومشاريع.